Mtoro TV.
TAWHEED na SHEIKH MUHAMMED NDULI.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu mtazamaji, kwa hakika ningependa kuzungumzia masala miongoni mwa masala muhimu sana ya kimaisha, ya maisha. Kwa kweli mwanadamu Allah Jalla waala alimuumba kwa sababu ya ibada. Yaani wewe na mimi na yoyote mwingine unayemuona anapita mbele yako ameumbwa kwa sababu ya ibada. Na hii ndio itikadi ambayo Muislamu anatakiwa kuwa nayo. Kinyume na itikadi hii ni kufur, kwa sababu Allah Jalla waala amesema ndani ya Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuumba jini na mtu ila waniabudu. Sasa msingi wa ibada umejengwa katika tauhidi. Ibada ni tauhid na tauhid ni ibada. Sasa ibada ni nini? Amini, tauhidi ni nini kwanza kabla tujatizama ibada. Tauhid maana yake huwa ifradullahi ta'ala, maana yake ni kumpwekesha Allah, kumfanya kuwa ni mmoja Allah Jalla waala, kumweka peke yake Allah Jalla waala katika ibada, lakini pia kumweka peke yake Allah Jalla waala, kumfanya kuwa yupekee katika maisha kwa ujumla. Nikisema maisha maana yake kuna kusanyika vitu vingi tu. Kuna uumbaji, kuna kufa, kuna kuwa hai, kuna masuala ya riziki, kuna masuala ya mtu kuwa na afya, kuna masuala ya mtu kuwa mgonjwa, kuna masuala ya mtu kuwa maarufu, kuna masuala ya mtu kuwa dhalili, kuna masuala yani yale maisha kwa ujumla. Na hii ndio inafungamana na sehemu zile tatu za tauhidi, ambayo tauhidur rububiyya. Hii tauhidur rububiyya maana ni tauhid ya malezi. Wanasema ahlul ilmi tauhidur rububiyya huwa ifradullahi ta'ala bil ibada, amini huwa ifradullahi ta'ala bi af'alihi, ni kumpwekesha Allah kwa vitendo vyake. Tauhidur rububiyya, tauhidi rububiyya, tauhidi ya malezi, maana yake ni kumpwekesha Allah Jalla waala kwa vitendo vyake, na vitendo hivi havifanyi yoyote isipokuwa Allah Jalla waala, kama uumbaji, kama nilivyosema, riziki, kufa, kuwa hai, kupona, kuumwa na vinginevyo vingi ambavyo mwanadamu anavipitia katika maisha yake. Ni lazima ahusike navyo, ni lazima aviishi. Sehemu hii anafanywa Allah Jalla waala kuwa yupekee katika hayo, na hii ndio itikadi ambayo Muislamu anatakiwa kuwa nayo, kwamba hakuna yoyote anayetoa riziki isipokuwa Allah, hakuna yoyote anayetajirisha isipokuwa Allah, hakuna yoyote anayemfanya mtu awe na thamani mbele ya watu isipokuwa Allah, hakuna yoyote anayemfanya mtu awe na siha njema isipokuwa Allah, hakuna yoyote anayemfanya mtu afe isipokuwa Allah, hakuna yoyote anayemfanya mtu apate mtoto isipokuwa Allah, na mengineyo mengi. Hakuna yoyote anayemfanya mtu apate elimu isipokuwa Allah. Hii ndio tauhidu rububia, ni sehemu ya kwanza ya tauhidi. Alafu sehemu ya pili ya tauhidi wa huwa tauhidul uluhiyya, tauhidi ya ibada, ambayo hapa ahlul ilmi wanasema huwa ifradullahi ta'ala bi af'ali alibadi. Hapa ni kumpwekesha Allah, kumfanya yupekee Allah kwa vitendo vya waja. Na hapa sasa tunaingia katika masala mazima ya ibada. Ibada ni kitu gani? Ibada ni kitu gani? Ibada, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ibadatu likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah, ibada ni kila lile ambalo analipenda Allah Jalla waala na kuliridhia. Kila analolipenda Allah na kuliridhia, hiyo ni ibada.
Miongoni mwa anayoyapenda Allah tabaraka wa taala na kuyaridhia min al-aqwal wal af'al, miongoni mwa hayo kuna maneno ambayo ni ibada Allah jalla waala anayapenda. Akiyasema maneno hayo mtu kwa makusudio, maneno hayo anayasema kwa ajili ya Allah, maana yake anafanya ibada na analipwa. Wal af'al, na vitendo, yani mwanadamu anafanya matendo fulani, hayo matendo yanakuwa ni ibada kwa sababu Allah jalla waala ameyaweka katika utaratibu kuwa anataka afanyiwe yeye, tena yafanywe kwa ajili yake. Na hiyo ndio ikhlas, kufanya matendo kwa ajili ya Allah jalla waala, hiyo ndio ikhlas. Kwa hiyo kuna maneno ni ibada, kuna vitendo ni ibada. Sasa katika hivyo vitendo na maneno, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, anasema adh-dhahiratu wal-batina, kuna matendo ambayo yako wazi wazi yanaonekana, na kuna matendo ambayo yako ndani, kwa maana ndani ya moyo kwa mwanadamu. Hayo matendo moyo ndo unayafanya, hiyo nayo ni ibada vile vile. Tofauti ya ibada ya dhahira na ibada ya batina, yani ibada ya wazi na ibada ya ndani, tofauti zake ni kwamba ibada hii inaonekana na ibada hii haionekani, isipokuwa Allah jalla waala ndo anaiona, na mfanyaji wa kitendo hichi anaihisi kwamba anaifanya kwa maamuzi yake, na hapo atakuwa anafanya ibada ya moyoni, ambapo wanachuoni wanasema ibadatun qalbiyya, ibada ya ndani ya moyo. Ndani ya ibada ya ambazo albatina au batinia za ndani za moyoni ni kama hofu, kumwogopa Allah jalla waala ni ibada, kumpenda Allah jalla waala ni ibada, kumtarajia Allah jalla waala ni ibada, kutawakkal, kumtegemea Allah jalla waala ni ibada, kutubia kwa Allah jalla waala ni ibada, na kadhalika na kadhalika. Ziko nyingi sana katika ibadatun qalbiyya za ndani ya moyo. Alafu kuna hizi ibada ambazo ni dhahira au dhahiria, ambazo wazi, kama swala, kama funga, kama haji, kama tawafu. Na huko kuna mgawanyiko mwingi wa ibadati. Kuna ibada tumalia, ibada za kutoa, kuna ibada tubadania, ibada za mwili na kadhalika. Almuhimu, tauhidi hii au kipengele hiki cha pili cha tauhid, tauhidul uluhiyya, ni tauhidi ya ibada. Na tauhidi hii ndio iliyoleta mzozo mkubwa kati ya mitume na umma zao. Hakuna magomvi yaliyotokea, uadui uliotokea, mapigano na mauaji tangu zama za mitume, Mtume Nuhu alayhi salatu wassalam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magomvi makubwa yalikuwa ni tauhidi hii ambayo inaitwa tauhidul uluhiyya, tauhidi ya ibada. Tauhidi ya tatu, amini kipengele cha tatu cha tauhid ni tauhidul asma'i was sifat, tauhidi ya majina ya Allah jalla waala na sifa, kwamba Allah jalla waala anayo majina na anazo sifa ambazo hazifanani na yoyote yule. Walillahi almathalul a'la, Allah jalla waala ana mfano wa juu kabisa kabisa, hakuna mfano wa chochote kwake yeye, kama alivyosema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul alim. Allah jalla waala si kwa mfano wake chochote kile, na yeye Allah anasikia na wa huwa as-sami'ul basir, anasikia na anaona. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba hii ni tauhidi ya tatu ambayo Waislamu pia wanatakiwa kuhakikisha wanayo, kwamba sifa za Allah jalla waala ni sifa zake, na lazima mtu kufahamu sifa za Allah, kwa sababu sifa ndo hutambulisha dhati. Dhati ndio kitu, na sifa hutambulisha ile dhati yenyewe. Kwa mfano wewe binadamu unazo sifa, wewe ni kiumbe. Nikitaka kukupata, nikielekezwa ulipo, naweza kuja kukukuta na nikakuona kwa sifa zako tu. Naweza kuambiwa nenda ukamuone fulani, yuko mahali fulani, ni mrefu, ni mweusi, ni mwembamba, ana nywele nyingi, ana hivi, ana vile, ana vile, anapenda kutabasamu. Na hizi ni sifa. Sasa nikija pale naweza nikaangalia katika watu ambao wako mbele yangu, nikaona zile sifa unazo, nikakupointi moja kwa moja kwamba bwana, na shida na wewe kwa sababu zile sifa zimekutambulisha.
Walillahi almathalul a'la, Allah jalla waala na mifano ya juu zaidi. Hakuna mfano wake kwa chochote, hakuna mfano wake katika sifa zake, hakuna mfano wake katika majina yake, bali yeye ni wa pekee. Katika kipengele hiki cha tauhidi al-asma wa sifati, Allah jalla waala ni lazima pia awe pekee, apwekeshwe, awe ni mmoja pekee na wala asishirikishwe na chochote. Sasa katika hivi vipengele vitatu vya tauhidi ambavyo vimefahamika na wanawachuoni, wanasema baada ya istiqrai wa tatabbu, baada ya kusoma Qur'an, kusoma sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuatilia, wakagundua Allah jalla waala ni lazima awe pekee katika masala mazima ya uumbaji, riziki, kufisha, kuponya, kutoa riziki, kumfanya mtu azaliwe, kumfanya mtu awe tajiri, kumfanya mtu awe maskini, kumfanya mtu awe vyovyote atakavyokuwa, yale maisha yote ya mwanadamu. Hii ni sehemu ambayo Allah jalla waala yu pekee. Ikiwa mtu leo atafikiri kwamba kuna binadamu anaweza kukufanya uwe tajiri, huyu mtu anakuwa amekufuru tayari, ameshamshirikisha Allah jalla waala. Ikiwa leo utaamini kuna mtu pekee atakuponya magonjwa yako, yani ukienda kwake basi hapo uhakika wa 100% kwamba atakuponya, tayari umeshamshirikisha Allah jalla waala, kwa sababu Allah pekee ndio huponya, kama mwenyewe Allah jalla waala katika Qur'ani alivyonukuu maneno ya Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam, alipokuwa anasema Nabii Ibrahim alayhi salam, wa idha maridtu fahuwa yashfin, na ninapoumwa mie basi yeye Allah jalla waala huniponya. Tazama adabu ya mitume kwa Allah jalla waala, pamoja na kwamba maradhi Allah ndo amekadiria, Allah jalla waala amejalia apate maradhi, lakini al-adab ma Allah, adabu pamoja na Allah, hakutaka kumuhusisha na maradhi. Anasema fa idha maridtu fahuwa yashfin, na ninapoumwa mimi basi yeye Allah jalla waala ananiponya, kuonyesha kwamba hakuna mponyaji isipokuwa Allah jalla waala. Wakadhalika katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua maarufu ambayo ametufundisha tuisome tunapoumwa au wagonjwa wetu wanapoumwa, tuwasomee kama ruqya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hadithi dhikr au dua inayosema Allahumma rabban nas mudhhibul ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman. Allahumma rabban nas, ewe Allah Mola wa watu, Mola mlezi wa watu, unayewaumba, unayewapa riziki, unayewaponya, unayewafanyia kila kitu, pumzi zao, macho yao kuona, kutikisika kwao, kutembea kwao, kila jambo katika maisha yako unatakiwa ufahamu kwamba hutoamka usingizini isipokuwa Allah atakuamsha. Unatakiwa ufahamu kwamba hutokula chakula isipokuwa Allah jalla waala akulishe. Unatakiwa ufahamu kwamba hutolala usingizi isipokuwa Allah akulaze. Unatakiwa ufahamu kwamba hutohisi ladha ya chakula isipokuwa Allah jalla waala akupe ladha, akuonjeshe ile ladha. Hutosikia harufu isipokuwa Allah akuonjeshe harufu, akufanye uvute harufu na kuisikia, kwa sababu hayo yote yako katika mfumo wa fahamu, na yeye Allah jalla waala ameumba mfumo wa fahamu na akautaka ufanye kazi. Kwa hivyo unatakiwa ufahamu binadamu, unatakiwa ufahamu mtazamaji kwamba hakuna namna yoyote kupona kunatokana na Allah jalla waala. Dhikiri inasema Allahumma rabban nas, ewe Allah mola wa watu, mudhhibul ba's, mwenye kuondosha matatizo, shida, magonjwa na dhiki na tabu. Washfi, ewe Allah ponya, anta shafi, hakika wewe ni mponyaji. La shifaa illa shifauk, hakuna ponyo isipokuwa ponyo lako. Zingatia hii point mtazamaji, hakuna ponyo isipokuwa ponyo lako. Shifaan, ponyo ambalo la yughadiru saqaman, halibakizi magonjwa. Hakuna ponyo isipokuwa ponyo lako, ponyo ambalo halibakizi magonjwa. Kwa hivyo yote haya ambayo wanadamu tunahitajia, magonjwa, riziki na mengineyo, kupata watoto, kupata cheo, yote lazima tuelekee kwa Allah jalla waala peke yake, yeye ndio anayetoa. Sasa ziko asbabi ambazo unaweza kufanya ili uweze kufanikiwa, kwa sababu Allah jalla waala amejalia likulli shay'in sababa, kila kitu kaweka sababu. Ukiumwa, sababu yake ya kupona ni kujitibu, lakini sio maana kuna kutibu na kuna kupona.
Kuna kutibia na kuna kuponya, ni vitu viwili tofauti. Tabibu, daktari, bingwa, profesa, mganga, yoyote hutibu. Halafu kuna masala mazima ya kupona. Kupona hakujawahi kubinafsishwa, hakuna binadamu yoyote anaponya mwingine. Hata kama unaamini kwamba fulani anajua dawa, anajua matibabu, basi bila shaka mtu huyu atakutibu, lakini tundika moyo wako kwa Allah jalla waala kwamba yeye ndio pekee atakayekuponya. Asikudanganye mtu kwamba mimi ndio bingwa mponyaji. Hayupo, hajawahi kuwepo na hatotokea mpaka kiyama kitasimama. Na hii ndiyo tauhidi rububia, ndio tauhidi ambayo sisi tunatakiwa kuiamini kwa Allah jalla waala katika vitendo. Sasa tukija katika upande wa tauhidi, sehemu ya pili ambayo tumeisema tauhidul uluhiyya. Tauhidi hii au kipengele hiki cha tauhidi ni tauhidi ya ibada. Ziko ibada ambazo watu wanazifanya kwa makosa makubwa na wanakuwa ni washirikina katika kipengele hichi. Kwa mfano, kuamini fulani atakuponya, hiyo ni shirki. Kumchinjia jini au mzimu au kaburi, hiyo ni shirki. Kuomba kaburi au kuomba mzimu, hiyo ni shirki. Kuchinja, kutoa zawadi kwa mashetani, kwa majini kama chano, hiyo ni shirki. Kwenda kulala makaburini, hiyo ni shirki. Na mengineyo mengi ambayo watu wanayafanya. Kufukia vitu katika majumba ni shirki. Kutundika vitu katika majumba yetu ni shirki. Kuweka kitu ambacho utakiamini kwamba kitu hichi ambacho nimekiweka nitakuwa salama, kama hirizi au kamba au talasimu, vyote hivyo havifai, ni shirki kubwa, na hizi shirki zinamtoa mtu katika Uislamu. Mtu anakuwa si Muislamu, anabakiwa na jina, hata kama anaswali, hata kama anafunga, hata kama anafanya chochote, kwa sababu hizi ni ibada kama ilivyo swala, kama ilivyofunga, kama ilivyo hija. Na ndio maana utaona kwa mfano kama swala la kuchinja hili, Allah Jalla waala ndani ya Qur'ani karibuni aya mbili amezungumzia, ameambatanisha na swala. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah, sema hakika ya swala yangu na kuchinja kwangu na uhai wangu na kifo changu vyote ni kwa ajili ya Allah Jalla waala, mlezi wa walimwengu. La sharika lahu, hakuna mshirika katika haya, hakuna wa pili baada ya Allah Jalla waala katika haya. Na kwa hivyo ukichinja kwa ajili ya shetani, jini, mzimu, maana yake umemwabudu asiyekuwa Allah Jalla waala. Huwezi kubaki kuwa Muislamu, kwa sababu kitendo hichi automatically kimetengua tamko la tauhid la la ilaha illa Allah ambalo wewe limekufanya uwe Muislamu. Msikilizaji, mtazamaji, kwamba wewe ni Muislamu, kilichokufanya uwe Muislamu ni kule kuamini kwako 100% unaposema la ilaha illa Allah, kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah Jalla waala. Hii ndio iliyokufanya uwe Muislamu. Sasa unapoabudu asiyekuwa Allah, maana yake unatengua tamko hili, na bila shaka hautakuwa Muislamu kuanzia hapo. Na Muislamu atakayefanya haya anatakiwa kutubia kwa Allah Jalla waala na kuacha mara moja, kwa sababu hiyo ni balaa kubwa. Wakadhalika katika aya nyingine Allah Jalla waala anasema wasalli lirabbik wanhar, na swali kwa ajili ya Mola wako na chinja pia kwa ajili ya Mola wako. Kwa basi kwambie mtu lete mnyama fulani tuchinje, lete sijui sungura, lete sijui kitu gani. Ukipeleka ujue umekwenda kujivua Uislamu. Hata kama utajidanganya ukitoka hapo utakwenda kuswali, Uislamu umekutupa saa nyingi sana pale pale ulipochinja kwa asiyekuwa Allah Jalla waala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man dhabaha li ghairi llah faqad ashraka, atakayechinja kwa asiyekuwa Allah amemshirikisha Allah. Mal'unun liman dhabaha li ghairi llah. Mtume sallam pia katika hadithi ya Aisha anasema amelaaniwa yoyote yule atakayechinja mnyama kwa makusudio ya asiyekuwa Allah Jalla waala. Kwa hivyo haya ni mambo ya msingi sana tunapaswa kuyajua ili tuendelee kuwa Waislamu na ili tuwe salama na ili ibada zetu ziweze kukubalika mbele ya Allah Jalla waala. Kinyume chake tutakuwa tukiekti kuwa ni Waislamu, lakini Uislamu kumbe haupo siku nyingi. Tutambue kwamba Uislamu sio kabila, Uislamu sio jinsia, kwamba eti utaendelea kuwa mwanamume tu hata ukifanyeje, au utaendelea kuwa mwanamke tu hata ukifanyeje.
Au utaendelea kuwa wewe ni kabila fulani hata ukifanyaje, hata kama utaekti maisha na tabia za kizungu, wewe utakuwa sio mzungu, ni Mwafrika. Hapana, Uislamu ni utaratibu ambao wewe umeitakidi katika moyo wako na umekiri na kutangaza wazi kwamba mimi namwamini Allah Jalla waala kuwa ndio pekee katika kuabudiwa, na bila shaka hakuna yoyote mwenye haki hiyo. Hapo umekuwa Muislamu na unapaswa kuhakikisha kwamba ibada zako zote unazielekeza Allah kwa Allah Jalla waala, iwe ibada za ndani ya moyo, iwe ibada za waziwazi zinazoonekana, unapaswa kuhakikisha kwamba zinakwenda kwa Allah Jalla waala na unazikusudia kwa Allah Jalla waala peke yake na wala sio namna nyingine yoyote. Hakuna nafasi kwa Muislamu kumwabudu asiyekuwa Allah Jalla waala. Sehemu ya tatu ya tauhid, tauhidul asma'i was sifati. Allah Jalla waala ana majina, ana majina yake. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna, hakika ya Allah Jalla waala ana majina 99, mwenye kuyahifadhi ataingia janna. Man ahsaha, mwenye kuyadhibiti ataingia janna. Wanachuoni wanasema kuyahifadhi huku sio kwa maana ya kuyajua kwa kuyatamka tu, bali kuyahifadhi kwa maana ya kuyaishi. Majina ya Allah Jalla waala yana maana mengi. Katika majina yake yametokana na sifa zake Allah Jalla waala, yamenyambulikana kutokana na sifa, na hizi sifa ni lazima uziitakidi, ni lazima ukubali katika moyo wako. Kinyume chake utakuwa ni Muislamu uliopotea au utatoka kabisa katika Uislamu ikiwa itikadi yako itakwenda vibaya zaidi. Kwa mfano, Allah Jalla waala ana jina Ar-Razzaq, kwamba Allah Jalla waala miongoni mwa majina yake ni Ar-Razzaq. Hili jina linatokana na sifa yake ya riziki, kwamba Allah Jalla waala huwa Ar-Razzaq dhul quwwati al-matin, kwamba yeye ndio anaruzuku tena mwenye nguvu zilizo madhubuti. Riziki inatoka kwa Allah Jalla waala. Itikadi ya Muislamu anatakiwa ajue kabisa kwamba riziki yangu haitoki kwa yoyote, kuzidi na kupungua kwake hakutasababishwa na yoyote. Siwezi kumwendea mtu aniongezee riziki, wala siwezi kumwendea mtu amfanyie mwingine riziki yake iwe ndogo. Hapo utakuwa unajichosha na kupoteza pumzi na umri bila mafanikio yoyote, kwa sababu Allah Jalla waala huwa Ar-Razzaq. Wakadhalika miongoni mwa majina yake Allah Jalla waala Ar-Rahman. Allah ni Ar-Rahman. Allah Jalla waala ana rehma nyingi, ana rehma nyingi sana ambazo zimewaenea watu wote katika ulimwengu. Allah Jalla waala anarehemu viumbe wake. Wakadhalika katika majina yake ni Ar-Rahim. Allah Jalla waala huwa arham. Allah Jalla waala yeye ni rahimun lilmu'minin, ni mwenye rehma kwa waumini waliomwamini na kutekeleza amri zake, na atawalipa waumini hawa maisha ya milele katika mabustani yake ya janna, yani jannati, mabustani ambayo umejaa ndani yake neema nyingi sana, mito ya asali, mito ya maziwa, miti ya matunda, mabustani, makasiri ya dhahabu na kadhalika. Ndani yake mna maisha ya milele, ndani yake kila unachokitamani mwanadamu kinapatikaniwa huko. Allah Jalla waala anasema walakum fiha ma tashtahi anfusukum, na mnayo nyinyi katika hiyo janna yale yanayotamani nafsi zenu. Allahu akbar. Kwa hivyo lazima tujue kwamba Allah Jalla waala majina yake siyo sawa na majina ya mwingine. Ukimwita Allah Jalla waala jina lake, hebu angalia katika Qur'an, Allah Jalla waala mpaka ameweka kuwa ndiyo kigezo na ndiyo sifa ya mu'min pale aliposema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika ya muumini wa kweli ni yule ambaye akitajwa Allah Jalla waala nyoyo inaingia hofu, wajilat, inaingia unyonge, hofu, inatetemeka, inaogopa. Kwa hivyo jina la Allah Jalla waala sio sawa na jina la yoyote yule. Ukilitaja jina la Allah hakikisha unamtaja Allahul Azim, Allah mkubwa, unamtaja Jabbaru samawati wal ardi, asiyeshindwa chochote, mwenye kuweza kila kitu, mwenye nguvu zisio na mfano, mwenye elimu iliyotangulia kila kitu, wakadhalika mwenye ilmu iliyotangulia kila jambo. Kwa hivyo utakuja kuona kwamba sifa za Allah jalla waala na majina yake nazo ni lazima uhakikishe kwamba za pekee kwa Allah jalla waala, hakuna mshirika katika majina, wakadhalika hakuna mshirika katika sifa, kama sifa zake za qudra, sifa za uwezo. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika ya Allah juu ya kila kitu anaweza. Hakuna anayeweza kila kitu katika viumbe isipokuwa Allah jalla waala. Unapomuomba, unapomwabudu, unapotaka kuponye, jua kwamba yeye kila kitu anaweza. Wakadhalika katika sifa yake ya ilmu lghaib, ilmu iliyofichikana, elimu ya mbali na sisi, kama wanavyosema ahlul ilmi, walghaibu ma ghaba anna wa akhbarana Allahu au rasuluhu alayhi salatu wassalam. Na ghaib ni kile ambacho kimefichikana kwetu sisi, akatuhabarisha Allah jalla waala au mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ghaibu ni elimu ambayo, elimu ya ghaibu anaijua Allah peke yake. Asikudanganye mpiga lamri, asikudanganye mtabiri, asikudanganye sijui nani kwamba eti anajua vitu ambavyo wanadamu wengine si rahisi kujua. Si kweli hata kidogo. Allah jalla waala ndani ya Qur'ani amesema wazi wazi, qul la ya'lam man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, sema hakuna yoyote katika watu, katika wale walioko mbinguni na ardhini wanaojua ghaibu isipokuwa Allah jalla waala. Kwa hivyo kuamini kwamba yuko anayejua ghaibu ni kufuru kubwa na ni shirki kubwa, kwa sababu hiyo ni sifa pekee ya Allah jalla waala, kama ilivyokuwa sifa ya kudra, ya uwezo wa kila kitu, wakadhalika sifa ya kujua ghaib ni ya Allah jalla waala peke yake, na hakuna yoyote anayeshiriki katika hili, si malaika, si mtume, si yoyote isipokuwa wale mitume ambao kwa maksudi mwenyewe Allah jalla waala ametaka kuwaonyesha baadhi ya masala ya ghaibiyati, masala yaliyofichikana kwa maslaha ya da'wa, kwa maslaha ya utume wao, ili kazi zao za kufikisha ujumbe kutoka kwa Allah jalla waala ziwe nyepesi, watu wapate kuamini vizuri zaidi. Basi illa liman irtada min rasul, isipokuwa kwa yule aliyemridhia katika mitume, humuonyesha kidogo katika masala ya ghaib, kama mtume alayhi salatu wassalam alivyochungulia motoni, kama mtume sallam alivyoangalia katika janna, katika pepo na kuelezea habari za pepo na mengineyo mengi ambayo ameyaona yeye mtume alayhi salatu wassalam kama muujiza, kama ni kitu ambacho ni muujiza katika mitume, kwa sababu muujiza ni wa mitume peke yake. Binadamu wa kawaida hakuna muujiza, isipokuwa karama ni kwa mawalii wa Allah jalla waala. Tutakuja kuwazungumzia siku yoyote hapa, mawalii ni kina nani, sifa zao ni zipi, na ni watu wa namna gani, na ili watu wapate kufahamu ni nani walii. Kwa hivyo katika kipengele kama hichi tunapaswa kufahamu tauhid ndio kila kitu katika ibada. Ibada yoyote isiyofungamana na sehemu hizi tatu za ibada, ibada hiyo inakuwa ni batil, inakuwa imemchosha mfanyaji, hana faida, hana manfaa, na wala Allah jalla waala hakubali. Mushriki yoyote atakayefanya shirki, akienda kuswali kwa mfano, katoka kuchinja mnyama kwa shetani kisha akaenda kuswali, swala hii haikubaliki. Iwe mwenyewe ndio mganga au mgonjwa akapeleka mbuzi au kapeleka njiwa au kapeleka nani kwa mganga, akitoka hapo eti anapita msikitini kumwabudu, unamwabudu nani ambaye umemshirikisha? Allah jalla waala hakubaliani na ibada za mushriki. Amesema mwenyewe kwenye Qur'an, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablik la in asharakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min alkhasirin. Amemwambia Mtume alayhi salatu wassalam, kwa hakika tumekuletea wewe wahai na wale waliokuwa kabla yako katika mitume, endapo utamshirikisha Allah jalla waala, amali zako zote zitabatilika na utakuwa katika waliopata hasara. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, muogope sana Allah jalla waala, riziki yako ifikirie kwa Allah jalla waala. Allah anasema wa fi samai rizqukum wama tuadun, na huko juu inapatikaniwa riziki yenu na yale mlioahidiwa. Wanachuoni wanasema almaut, na wengine wakasema aljannatu wannar. Haya ndio mambo ambayo wameahidiwa wanadamu kutoka kwa Allah jalla waala pale ambapo watashikamana na yale ambayo yameamrishwa na yeye subhanahu wa ta'ala. Nafikiri mpaka hapa Tuko tumefika mwisho. Insha Allah taala tutakutana tena katika kipindi kijacho cha mambo haya na mengine, ili tuweze kufahamu vizuri zaidi namna ya kuishi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.